Bado tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania ambao wananchi wa kawaida ambao wanakwenda kutoa maoni yao tofauti tofauti juu ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Baada sasa ya kumaliza tafiti zake, sasa tunapita mtaani timu nzima ya 4A9 kukusanya maoni kwa Watanzania, na hapa pembeni yangu nipo na moja kati ya Mtanzania ambaye atakwenda kutoa maoni yake, ushauri wake juu ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Mama, habari yako?
Salama kabisa, habari ya kazi.
Za kazi salama. Ningependa kufahamu majina yako.
Naitwa Adija Saidi Mtambala,
Ni mkazi wa maeneo haya au ni mkazi wa wapi?
mkazi wa maeneo haya, mzaliwa wa Liami.
Sawa. Ungependa labda kufahamu mama, unaelewa nini kuhusiana na 4A9, dawa hii ambayo ipo chini ya T.R Msigwa?
Mimi ninavyofahamu, kwa sababu babangu alisumbuliwa kwa muda mwingi sana. Kuna kakangu anafanya kazi stifu na tulishindwa hospitali kubwa. Tulivyompeleka 49, tulivyopata dozi ya kwanza, dozi ya pili, hali ya baba ikaendelea kuwa vizuri na akawa yuko vizuri mpaka sasa. Kwa hiyo najua iko vizuri 49 kwangu mimi kwa uelewa wangu, lakini huwezi kusema 49 haiko vizuri kutokana na wewe mwenyewe ugonjwa wako. Unaweza ukaenda ukapata hiyo tiba na hujaimaliza ile tiba, unataka tena kupata tiba nyingine. Hiyo nayo itakuwa ina changamoto. Hata dozi za hospitalini unatakiwa umalize dozi ndio uende ukajicheki tena afya yako nyingine. Kabla hujamaliza dozi inakuwa ngumu kupona hata malaria.
Sawa, nini kikubwa sasa unamshauri T.R Msigwa kutokana na hali ambayo iliyotokea kwa mzazi wako na akaenda kupata unafuu kutokana na tatizo ambalo lilimkuta?
Mimi kwa kushauri tu kidogo, labda mtutushie bei, kwa sababu sasa hivi tuko hali ya chini sana, bei nazo ziko juu, ndio maana sisi pia tumeshindwa kuendelea nazo hizo dawa. Lakini iko vizuri na bado tunaipenda.
Timu ya 4A9 tunapita sasa mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi, kujua wananchi wanasemaje au wanamshauri nini T.R Msigwa. Timu hii ya 4A9 inapita. Je, kuna timu nyingine yote ambayo ulishawahi kuona ikipita labda ikikusanya maoni kuhusiana na dawa ambazo wao wanazifanya tofauti na hii timu ya Msigwa?
Hapana, ndo naiona ni mara ya kwanza hiyo online.
Sasa kwa hiki ambacho T.R Msigwa anakifanya, nini sasa ushauri wako?
Ushauri wangu ndo ninavyosema, watu waendelee, atusaidie na aweze kuangalia na hali ambazo ziliko sasa hivi. Tunapenda kule kutibiwa, lakini tukienda na hali zetu zito, mtaona kama vile tumezikimbia dawa. Hapana. Aweze kutuangalia na sisi wengine ambao tuna hali ngumu, anatusaidiaje? Dawa zinafaa na zimetusaidia, ila kwa uchumi zaidi zimeshuka.
Sawa, kuna utofauti gani ambao unauona kati ya tiba za asili na tiba za kimagharibi ama tiba za kihospitali tunaweza tukasema?
Tofauti iko, tofauti yake ipo. Wewe unaweza ukaenda hospitalini, lakini ile dawa inatakiwa utibie za kienyeji. Kama hizo 49 unaweza ukatibiwa hospitalini ukashindwa na ukaenda huko ukafanikishwa. Kwa hiyo kuna tofauti mara mbili. Kuna ingine unapona hospitali kubwa, zingine unapona kwenye phone line. Lakini unatakiwa mwenyewe ujieleze na uwezo wako ulivyo, ugonjwa wako ulivyo. Kwa hiyo unaweza kaenda ugonjwa unaumwa malaria, uweze kwenda phone line. Unajua kwa hii malaria na umepima una malaria kweli? Kwa hiyo kama unaenda kupima malaria bado bado bado, unatakiwa uende phone line pia ubadilishe dozi kwa kupitia dozi nyingine, kama hivi 49 uweze kuanza nayo dozi yake. Unaona kaanza malaria hata TI ikapotea kwa jua hilo.
Kuna watu ambao wana matatizo lakini wapo tu nyumbani, hawataki kwenda kupata matibabu au kupata ushauri kwa madokta wa tiba asili hususani 4A9 Dr. T.R Msigwa. Unawaambia nini watu kama hao?
Nawaambia wasikate tamaa kwa kweli. Ni bado tuna madaktari wengi na wazuri na wanafaa, waje wapate ushauri kwanza na wapate tiba nzuri. Wasikate tamaa kabisa.
Sawa, basi mimi niseme shukrani kwa ushauri wako ambao umekwenda kuutoa na maoni yako kwa ujumla.
Asante, na mimi nashukuru, mtutembelee tena siku nyingine.
Shukrani.